Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Hichi kitabu ni kaburi kubwa mno. Hichi kitabu, na wananiona nasikia. Hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Basi kwa sababu alizungumza ikarekodiwa, basi inachukuliwa kwamba hiyo ndio mwisho wa hicho kitu chote. Tulikuwa tunaongea siku moja kwenye kipindi fulani tukazungumza kina Fileto. Fileto
Chumvi ni mlevi na tapeli.
Tukazoea, tukaendelea kunywa, tukawa tuna enjoy na baba. Lakini tangu tulipohubiriwa upumbavu, tulipohubiriwa ujinga ya kwamba kuna jehanamu, Yesu anakuja ni mwenye hasira.
Tunasumbuka na walevi pamoja na wahuni na wapinga Kristo.
Amejipersonalize kile kitu. Amekichukua kile kitu afu akakifanya kiwe cha kwake peke yake. Kusema yeye ni mfalme ni sawa, yeye ni mfalme. Lakini akisema mimi ni Mungu, ni sawa, ni kwamba yeye ni Mungu. Lakini
Mzee wa Neema ni mwongo na ni tapeli na mpinga Kristo.
ya, nampa 80. Ila unaweza kukuta Mungu anampa hata 90 na kitu. Kwa nini? Amejitambua sana. Kuna vitu vichache anamisi, lakini amejitambua.
Wewe mzee wa Neema pamoja na Zumaridi wote ni matapeli. Eti walikuwa wanatetea ujinga ya kwamba Zumaridi anachokifanya eti kinapaa, kwamba eti amejiingiza eti kwenye nafasi ya utukufu wa Mungu. Wa utukufu wa Mungu mapepo.
Shinda watoto wa Mungu wanapata shida. Upe kinywaji, sio juisi, upeane waini, upe hata kama hautaki. Ukiona mwili hautaki, si ndio kaje?
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Wewe Chumvi ni muhuni na pamoja na
Mfalme Zumaridi kuna mahala yuko sahihi mno. Zaidi ya asilimia 80 yuko sahihi mno. Kwa zaidi ya asilimia 80 yuko sahihi mno.
Unajua habari mbaya zimefichwa kwenye ukweli. Tena sio tu Yesu peke yake, unaambiwa hata Musa. Si Musa alikuwa binadamu kama wewe. Tunamshukuru kwa sababu tulikuwa tunatembea karibu na hiyo. Kwa sababu ya uongo tu. Kushindishwa njaa siku mbili, siku tatu. Hicho ni kifo.
Nilikuwa namwangalia huyu mzee wa Neema anayejiita, sijui anajiita mzee wa Neema. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo alikuwa anapinga na kuziaki neno la Mungu ambalo Biblia imetumika kuandikwa na watumishi wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Nilikuwa naangalia jinsi alivyokuwa anapinga akisema maneno yake ya manake ya kipepo pamoja ya ulevi, akisema ya kwamba eti Biblia ni kaburi kubwa. Nataka nikwambie, kinywa hicho mnachotumia leo kwa ajili ya kupotosha watu, kwa ajili ya kitu ambacho Kristo alikinena juu ya watumishi wa Mungu wakaandika kupitia Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie adhabu ya Mungu iko juu yenu. Leo utafikiri kwamba wenda tuna leo utafikiri kwamba labda mnapoziaka kupitia matumbo yenu ili manake mshibe kwa ajili ya masilahi ya muda. Nataka nikwambie kwamba manake kinywa cha Mungu kilivyonena ya kwamba hukumu itakuja, kinywa cha Mungu kilichotamka ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile 12 mstari wa 22 na mstari wa 22 mstari wa 12 ya kwamba tazama, anasema yuaja, kila jicho litamwona. Biblia haijakosea ya kwamba nyakati tunazozihubiri Yesu yuko milangoni. Endeleeni kuziaki Mungu, endeleeni kusemea uongo, endeleeni kusemea hayo maneno, kuyapindisha kwa ajili ya maslahi yenu. Nataka nikwambie wewe mzee unajiita wa neema, ambaye nimekusikiliza kwa makini kwa maneno hayo ambayo ulikuwa unaziaki, ulikuwa unatamka, ulikuwa unatamani manake ulikuwa unaweka vifungu ambavyo havikuandikwa kwa ajili ya hayo. Watu hawa wanatumia Biblia kuipindisha manake kutafuta njia za kwako kuaminika. Nataka nikwambia wewe ni mifupa tu pamoja manake na huyo mwanamke wako kahaba, pasipo kutubu, pasipo kutafuta neema ya Mungu ya Kristo ya wokovu, pasipo kugeuka hiyo mioyo yenu, hukumu iko mbele yenu. Msipogeuka mkafuata shina la uzima, msipogeuka mkafuata shina la wokovu, nataka nikwambie una miaka michache mno pamoja na huyo Chumvi ambaye alikuwa anatumia maneno ya ulevi pamoja na uzinzi mbele yake. Nataka nikwambie hayo mambo mnayoyatumia leo kwa ajili ya kubeba mgongo wa Biblia kwenda kuziakia Mungu, nataka nikwambie heri uwe mlevi kuliko heri, maanake heri ujulikane wewe ni mlevi usionekane kwenye ufalme wa Mungu. Heri ujulikane kwamba wewe ni muhuni usijulikane kwenye ufalme wa Mungu, maana hii ghadhabu ya Mungu inakukalia juu yako, maana ghadhabu ya Mungu inawakalia juu yenu. Maanake heri msionekane kuziake kwa Mungu, mtoke kabisa, muonekane kwamba nyinyi ni moja ya wale ambao ni matapeli ambao wanajulikana pasipo hata kufanyaje, pasipo hata kujilinganisha kwa Mungu, kuliko kuingia kwa Mungu mkijifunika kwamba nyinyi watumishi na watu mko nao wengi, lakini hamwapeleki kokote, na watu mmewabeba wengi na wako pale masikini. Mmewafundisha habari ya maandiko maanake ya kuwa makahaba, mmewafundisha maandiko maanake ya kuwa walevi, lakini kweli ya Roho Mtakatifu ndani hamjawachia. Nataka niwaambie Kristo tunayemhubiri anarudi kuja kukutana nyinyi wahuni wa dunia.
Wa shetani atanitesa. Wapi tena? Mmekutana naye wapi?
Sikia wale watu waliongea ile hadithi kilichotokea na wakaongea kuhusu kiyama, lakini baadaye alikuja kupinga. Kwa sababu maana yake ni alifanya makusudi. Ngoja nikwambie, tutaonekana kama tunaongea, wanaita nini? Wanaita nini kitu ambacho kama ni kinyume, alafu kama ni laana. Kama kasi hivi, kama makufuru. Tutaonekana kama tunaongea kama makufuru, lakini siku zinakuja. Nilikuwa nawaambia mabishop kule, ambia siku zinakuja. Haya maneno leo tunayosoma ya Bible, kina Paulo alivyoandikaga hizi barua kwa Warumi, kwa nini, kuna watu ambao walikuwepo kipindi kile walizisoma, walizipuuza sana. Ambia angalia huu ujinga sasa. Leo mabilioni ya watu wanaamini kuhusu haya, lakini wakati wake hakuna aliyeamini hata huyu. Kila mtu alipuuza. Leo maneno haya ninayasema, wengi wanayapuuza, ila siku zinakuja, miaka kadhaa, 1000, 2000 inayokuja, maneno haya yatasemwa ulimwengu wote. Haya tunayasema leo yatazungumzwa ulimwengu wote, na mabilioni kwa mabilioni ya watu watayaamini. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi, ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu, na kitawatoa watoto wa Mungu kutoka kwenye makaburi, na wote watakuwa huru, na wote watazungumza maneno. Maneno ya Mungu hayawezi kusemwa yakapotea. Anasema yani kama niishivyo, ufahamu wangu, elimu yangu itaenea ulimwenguni.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura manake ya 24 na mstari ule wa 11. Biblia inasema ya kwamba, nitasoma 11, anasema na manabii wengi wa uongo watatokea, anasema na watadanganya wengi, anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi. Nilikuwa naangalia huyu jamaa anayejiita mzee wa neema, ambaye alikuwa anaongelea habari ya kupindisha Biblia na kuyakufuru maneno yaliyo kwenye kinywa cha Mungu, ambayo watumishi wa Mungu walitumiwa kuandika kupitia Roho Mtakatifu. Alikuwa anakufuru akisema Biblia ni kaburi kubwa, na manake akisemea habari akizungumzia habari ya nafasi manake ya kutamani kuikufuru Biblia na kuyatukana yale maneno ya kwamba hayana nguvu wala uweza. Nataka nikwambie hawa watu ni watu ambao nataka nikwambie wewe mzee unaposikia hii injili, wewe mzee pale ulipo ni mtu ambaye ni mdogo mno kwa Mungu, na tena ni mifupa na kaburi ambalo manake bila kutubu na kutafuta nafasi ya neema ya wokovu, ambalo unajiita huo neema kwa njia manake ya maigizo, ambalo unajiita kama vile ni mzee sijui wa neema, lakini ule kweli ya Mungu ndani yako imeshaibiwa na shetani. Manake mlianzaga Vizuri, lakini shetani amewavalisha mapembe. Juzi juzi kwa nasikia tu nyimbo, ulikuwa inaimbwa pale nyimbo juu ya mzee wa neema kwenye madhabahu hiyo, inaimbwa kwamba neema ya eti neema kwa wasengo eti imefunguliwa. Nikimwangalia na mke wake yule kahaba, jinsi ambavyo mambo yanasapotiwa, nataka nikwambie kwamba haya yote ambayo mnayatumia kupotosha Watanzania, mnapotosha neno la Mungu, kulipeleka kinyume. Nataka nikwambie una miaka michache mno kwenye huo ujinga mnaofanya, mna miaka michache mno kwenye hayo mambo ambayo mnayafanya. Biblia inasema ya kwamba na manabii wengi wa uongo watatokea. Nataka nikwambie haya yote unayokufuru, nataka nikwambie hayatapita muda, maana najua ya kwamba wewe ni mifupa, na nataka nikwambie yote mnayoyafanya kwa ajili ya maslahi, kuna mambo ambayo nataka nikwambie kwamba yako kwenye kiganja cha Kristo, na hayo mambo unayoyaona yote na kila kitu, na ndio maana wakati mwingine Mungu ni wa neema leo, na ndio maana naangalia leo nafasi ya ziaka zenu, lakini mkibia maandiko maana yake kuyatafutia tafsiri nyingine, mkibia maandiko kutafutia maslahi yenu, mkibia maandiko kutafuta watu wawaamini kwa njia ya hiyo, ili maanake mpate kujitukuza kwamba nyinyi ndio maanake mliwekwa kama misingi ya upotoshaji. Nataka nikwambie moyo ulionao, nataka nikwambie yale unayoyatumia leo kwa kukufuru Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba anayekufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kabisa. Wengi sana mko namna hii leo sasa hivi kwa ajili ya tamaa zenu, kwa ajili wakiwemo na kina Chumvi, akiwemo manake na huyu mzee anajiita mzee wa neema, ambaye ni mzee fulani hivi, ukimwangalia ni mzee mmoja kama na macho fulani ya chongo chongo hivi, lakini Roho Mtakatifu ndani hajakaa na kuweka hilo thabiti. Nataka nikwambie kama utatubu, Mungu
Kwani dawa, kuna watu wananywa dawa kwa kupenda.
Na Himenayo. Si ndio walikuwa unajua Fileto na Himenayo walifunuliwa na Mungu kuhusu ufufuo. Walifunuliwa na Mungu kuhusu nini? Ufufuo. Kiama, wakazungumza kuhusu kiama, wakawa wanahubiri kuhusu kiama. Paulo kwa kukosa hekima na ufahamu akasikia. Oh, namsema Paulo, ndio namsema. Akikosea anasema Paulo alikosea. I don't care alikuwa nani, aliandika nini, I don't really care. Alikosea. Alimsema Fileto na imeandikwa huko kwenye Biblia. Wakati Fileto aliongea kitu cha kweli. Aliongea nini? Kwamba kiama imekwisha kuwa. Paulo akaandika barua akasema msiwafuatishe hao wakina Fileto na nani? Na hao nani? Ni Himenayo. Hapana, msiwafuatishe hao. Lakini kumbe ni yeye ndio alikuwa hajui. Sasa tutabaki kwenye hayo. Tutabaki kuyaogopa kwa sababu yameandikwa humu. Aliandika Paulo na Paulo ni mwanadamu. Anakosea tu. Kama Paulo alimkemea Petro, kwa nini yeye asikemewe? Ningekuwepo ningemwambia Paulo nakukemea. Kwa nini? Kwa sababu unazungumza kitu ambacho unakipinga, kitu ambacho ukijui. Alafu mimi narudia tena nasema hiyo inakuwa kama vile alifanya makusudi. Kwa nini nasema hivyo? Alifanya makusudi kwa sababu hii moja. Kristo alipofufuka, Paulo alikuwa bado hekaluni. Injili imeanza kuhubiriwa, Paulo bado yuko hekaluni. Ni farisayo wa mafarisayo. Anahubiri Torati ya Musa. Anazuia watu wasimseme Kristo. Na aliwachinja, alimuua Stefano. Paulo akiitwa Sauli. Kipindi Yesu amefufuka amekwenda, watakatifu walifufuka, na historia imerekodiwa kwenye hichi kitabu. Wakawepo Yerusalemu kwa muda mwingi, na watu waliwaona, na kati yao watakatifu wengine walikwenda nyumbani
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia ile 5 mstari wa 16 inasema, basi nendeni kwa Roho kama mtatimiza tamaa za mwili. Huyu mzee ambaye huyu anajiita Chumvi, anajiita sijui mchungaji Chumvi, anasema eti mwili manake upe manake vilevi ambavyo ndani yake tumepewa jukumu, tumepewa Roho Mtakatifu ambaye ndani yake Roho Mtakatifu akusanyi uchafu. Kanatumia maandiko kupotosha, kanasema eti mwili unafaa kupewa kidogo ulevi, unafaa eti kupewa eti nafasi ili upate raha. Yani wanafundisha maandiko ya kimwili, wanafundisha maandiko lakini wanayatumia kuyafafanua kimwili, ili manake wawachukue watu katika nafasi ya zinaa, ya uzinzi, katika zinaa manake ya ukahaba, katika zinaa manake ya ulevi, katika zinaa ya mwili. Wanafundisha kimwili ili kuondoa yale matamko ya Roho ya utakatifu, kuondoa yale matamko ya Roho ya kukaa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukaa kiroho. Manake sisi tulipoitwa, manake tulitengwa pamoja na dunia, tukawekwa katika nafasi ambayo ni neno linaitwa kuongozwa na Roho katika matendo ambayo yanampendeza Kristo, sio katika njia za kufanana na mataifa, sio katika njia za kufanana katika nafasi ambayo tungekaa, yani hatufanani tena katika kuangaliwa kwenye mifano ya kidunia, tunaangaliwa katika mifano ya wenda mbinguni. Maanake Biblia inasema ya kwamba mkajitenge nao. Maanake kujitenga sio kuondoka duniani, maanake ndani yao hatufanani na matendo ya walevi, hatufanani na matendo ya wazinzi, hatufanani na matendo ya wahuni, tunafanana na Kristo ndani. Sasa Chumvi alikuwa anafundisha habari ya eti mwili kupa kileo, kwamba mwili ukihitaji eti upe nafasi ya kuzimua, eti mwili ukihitaji. Yani ni ujinga unaoendelea, na watu wako pale wengi wako pale kwenye madhabahu zao wanafundishwa haya, lakini ndani yao wameshafungiwa. Maanake fahamu zao zisitambue ya kwamba habari ya mwisho dunia kwamba umekaribia. Makanisa yameingiliwa na walevi kama hawa, lakini watu hawaoni, na wachungaji baadhi wengine hawakemei kwenye makanisa yao, na wengine wanaona mambo kama yanafanyika haya, lakini hawasemi katika ukweli wa Kristo. Nataka nikwambie haki ya Mungu lazima izungumzwe, maana Kristo maana ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Nataka nikwambie siku zilizo hapa ni siku ambazo siko dalili ya Yesu kuja. Haya wote wanatimiza, hawa wote naona ni kama mifupa tu mitupu ambayo manake haichelewi. Na nataka nikwambie wanadamu wanafanya ujanja tu mdogo ambao hauna hata dalili, hauna hata nafasi ambayo hauna hata yani hauna hata hofu ya Mungu ndani. Lakini nataka nikwambie kwamba mwanadamu ni mifupa ambayo inaozea kaburini. Baada ya pale roho yako inaanza hukumu. Nataka nikwambie mtafanya maagizo yenu kwa muda, lakini bila neno kurudi, bila kugeuka na kutafuta roho ya Mungu, bila kugeuka na kutafuta toba ya Mungu ndani yenu, wewe Chumvi pamoja na wengine, pamoja na wale ambao wanafuatilia, nataka nikwambie hukumu ya Mungu iko juu yenu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.